Thank you for watching KTN Prime and welcome back. Now, a 14-year-old boy was shot dead in Utange area of Bamburi, Mombasa County, in the early hours of New Year's Day, cutting short celebrations and plunging the local community into grief. The incident occurred at around midnight on January 1st, 2026, as families ushered in the new year. The victim, a grade 6 pupil at Utange Primary School, was reportedly shot from the back by police officers believed to be attached to Bamburi Police Station. Family members and neighbors said the circumstances leading to the shooting remain unclear. Residents reported that the boy was within a residential area at the time and posed no known threat.
Imekuwaje? Na hata mwanangu si mwizi, havuti, hachongi. Mtoto wangu si mchokozi, mtoto wangu ni mtulivu. Mtoto mdogo huyu wa class 6. Kwa nini anadhulumika hivi? Anapigwa risasi tu.
Serikali ifanye juhudi chini kabla Jumatatu. Hata ninapoenda kufanya postmortem, natakana serikali mkae pamoja nami ama msaidie mamake vyovyote vile. Kwa hivyo naomba sana majirani zangu, nawashukuru nyote kwa msaada wenu vile mmefanya, na bado tuko pamoja na tumehusika kuhusu huyu mtoto.
Tunasema kwamba tumechoka na haya mauaji ya kiholela ya kila siku yanayotekelezwa na polisi. Polisi ambao wanafaa kulinda maisha, leo hii wao ndio wanageuka kufyatua risasi, kuua hata watoto. Kijana mdogo sana ambaye hata result ya KPSEA hajapokea, lakini leo amepotezwa maisha yake. Kwa hivyo kwetu ni kusema kwamba tunataka kuona haraka iwezekanavyo haki iweze kutendeka. Wale maafisa ambao walihusika kwa hili tendo wanajulikana, washikwe mara moja, wawekwe korokoroni.
To politics now, and ODM party leader and Siaya Senator Dr. Oburu Oginga.